Kwa Watanzania wote kwa ujumla baada ya bendera kupeperushwa vizuri mno na wawakilishi wawili wanaoshiriki michuano ya kimataifa. Hapa nawazungumzia Simba Sports Club, wao wanatuwakilisha kwenye kombe la shirikisho barani Afrika, lakini mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara ni wananchi Young Africans, wao wanatuwakilisha kunako ligi ya mabingwa barani Afrika. Na siku ya jana ilikuwa njema, kuanzia majira ya saa 1 kamili usiku tumetazama dakika 90 za kibabe kwa upande wa Simba Sports Club wakifanikiwa kupata sare licha ya kwamba walitokea nyuma, lakini sare hiyo imewafanya wasogee pia hatua moja mbele na mpaka kwenda hatua robo finali wakiwa wamesalia na mchezo mmoja mkononi, mchezo ambao wataumaliza hapa hapa Tanzania katika uwanja wa Benjamin Mkapa dhidi ya CS Constantine tarehe 19 Januari 2025. Na mabalo yametabasamu kweli kweli baada ya kusikia mchezo mmoja mkononi.
Hivi wao si ndio wako?
Tunafuzu tukiwa na mchezo mkononi.
Ngoja.
Raha asikwambia mtu hii habari ya kalkuleta.
CS Constantine kwenye msimamo wako nafasi ngapi?
Ndio yuko nafasi ya kwanza.
Ah, ndio wenye pointi 12. Okay.
Habari ya kalkuleta hiyo.
Mpaka msimu ujao.
Yani unaweza yani haifafanui vizuri.
Mahesabu kwenye maisha. Ndio maana hesabu unaanza nayo toka darasa la kwanza mpaka unamaliza maisha yako yote, wewe ni unapiga hesabu.
Mpaka kwa maisha yako yote wewe ni hesabu tu.
Ndio maana kuna muda kwenye maisha utakopa, kuna muda utaenda nayo, kuna muda si utafanya.
Yes.
Hesabu zinapigwa tu siku zote mjei, hesabu huwezi kukwepa.
So kwa mantiki hiyo tuwapongeze pia Simba kwa kufanikiwa, yes, kusogea hatua ya robo finali ligi kombe la shirikisho barani Afrika.
Of course. Nyama huyo.
Lakini pia tulishuhudia dakika 90 nyingine za moto kwa upande wa wananchi Young Africans saa 4 kamili usiku wakiwa ugenini nchini Mauritania dhidi ya Al Hilal Omdurman. Vivyo hivyo pia wamepata ushindi wa goli 1-0 na kufikisha alama 7 kwenye kundi A kunako ligi ya mabingwa barani Afrika.
Makofi mengi.
Yes, wakiwa wamesalia na mchezo mmoja,
Bado watatu. Bado watatu.
Yes, bado wako kwenye nafasi ya tatu kwa maana MC Alger nafasi ya pili akiwa na alama 8, Young Africa nafasi ya tatu.
Kwa hiyo mahesabu yanaendelea.
Mchezo wa mwisho ni mchezo wa mwisho tu wananchi Young Africans kushinda nyumbani dhidi ya MC Alger, mchezo ambao utachezwa Januari 18 Benjamin Mkapa.
Kuzichanga karata. Au ukiwa umefuzu bado na mchezo.
Tutahakikisha kwa namna yoyote ile.
Unanenepa.
Yes, kwa hiyo jana ilikuwa ni furaha, ni shangwe, pasina shaka wewe ambao unatusikiliza ulilala usingizi mnono kweli kweli, usingizi murua baada ya kushuhudia vilabu hivi viwili kutokea hapa nchini Tanzania vikifanya vyema kwenye mashindano ya kimataifa.
Yeah.
Lakini nje ya mipaka ya Tanzania, pole nyingi kwa mashabiki wa Real Madrid baada ya kukubali kichapo cha magoli 5-2 na Barcelona kutangazwa mabingwa wa Super Cup champion kwa msimu huu 2025.
Tusikitike kidogo.
Tusikitike kidogo kwa kweli, yes. Tutakuja kuzungumza hapa finali ilikuwa namna gani, kwa maana nilikuwa natazama mechi ya Al Hilal dhidi ya wananchi Young Africans, lakini wakati huo huo pia nilikuwa naangalia Real Madrid dhidi ya FC Barcelona. Omar Kombo, mchambuzi wa kimataifa, yupo hapa, atatupa tathmini ya kile ambacho amekiona kwenye mechi zote kubwa ambazo zimechezwa siku ya jana.